Kwa hiyo kusikia, katika kusikia alisikia kwamba huku kuna raha akaamini, lakini kupitia alichokuja kukiona ikamvunja moyo. Kwa hiyo kitu kitachosababisha uamini ni kwanza usikie, na pili uone jambo, aidha uone matokeo ya yale uliyoyasikia. Wacha tusome kitabu cha Kutoka 8:32 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba hata walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyika wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya wana wa Israeli. Wao walichokiamini katika safari yao, walimwamini Musa. Naomba nieleweke vizuri. Hawa majamaa walichokiamini, walimwamini nani? Walimwamini Musa. Na katika kule kumwamini huyu Musa, Musa alipotoka wakafika sehemu wakaona ya kwamba ashaenda, yaliyompata tena alikoenda ni milimani. Wanaamini ya kwamba wako katika mlima lakini hakuna watu. Inawezekana kuna manyama, kuna mito na mengineyo. Kwa hiyo yaliyompata huyo Musa hatujui. Kwa hiyo tutengenezee Mungu mwingine Haruni. Na wakaamini ya kwamba kuna uwezekano wa kutengeneza Mungu mwingine. Kwa hiyo ipo hasara katika kuamini watu wengine. Naomba nieleweke vizuri. Sijasema watu wengine wasiaminiwe, aidha watumishi wa Mungu wasiaminiwe. Ni kwamba ni kweli unamwamini mchungaji wako, ni kweli unamwamini kiongozi wako, unamwamini baba yako, unamwamini mama yako, lakini pia hata ipo hasara katika hayo. Kwa nini? Unapomwamini mtu wa Mungu na huyo mtu akianguka kidogo utaangamia. Unapotia imani yako katika mtu pahali ya kutia imani yako katika Mungu, ndugu yangu, utaangamia. Kuliko kufanya kazi ya Mungu unaikalia kufanya kazi ya mtu. Nakwambia utaangamia. Ni kweli Eliya alikuwa na mtumishi wake, sijasema ni vibaya, lakini penda sana kufocus na Mungu. Yule aliyekuwa mtumishi wa Eliya, yule ambaye ni Elisha, kweli alimwamini Eliya, lakini sasa kilichomfanya muamini Eliya, alitegemea sana mambo ya mbinguni. Alipoona ya kwamba Eliya anaendana na hayo mambo, wakaendana wao wawili. Hata Eliya alipoenda, Elisha akabaki amesimama katika msimamo mzuri. Pia hawa wana wa Israeli, Musa alipotoka kwao tu, wakawa wanadai miungu mingine. Kwa hiyo imani yao ilikuwa kwa Musa. Kwa hiyo Musa alipoenda, wakaona kwamba yule Mungu mmoja amefanya nini? Ameenda. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu mwingine. Nao ni imani yao. Kwa hiyo nataka kukuambia kwamba kuna imani zingine ambazo zinazokupotosha. Tena nasema kuna imani zingine ambazo si sahihi. Yawezekana ni imani ya Kiislamu ambayo ulioifuata. Sijakwambia ni mbaya aidha ni nzuri. Kuna imani ya sijui ni wa Malikia wa nani wa nani, sijakwambia kuwa ni mbaya, lakini fikiria na utafakari kwa umakini zaidi ili uone kitu ambacho kipo humo. Ni Mkristo kweli? Yes, ni Mkristo.
Tunachokisikia sisi, kwa sababu tunaambiwa kwamba imani huja kwa kusikia pamoja na kuona, lakini niliyosema kwamba imani huja kwa kusikia, lakini kuna uwezekano wa kuvunjwa imani na mambo unayoyaona. Na watu wengi wanashindwa kuamini haya maisha ya Kikristo tunayoyaishi kwa sababu ya Wakristo wenyewe. Ni vigumu kuamini. Tunaambiwa kwamba njoo kwa Yesu, ukija kwa Yesu utafanyika kiumbe kipya, utabadilika. Lakini mtu ambaye mlokuwa mnafanya naye mambo ya ovyo huko mtaani, ukamwambia kwamba nimeokoka tangu leo, ukaanza kwenda kanisani, lakini tangu siku ulosema ya kwamba umeokoka, ukafanya miaka miwili mitatu hata mitano, ndugu yako ambaye ulokuwa naye asipoona mabadiliko kwako, anapoona kwamba mbona ni yale yale, yeye anakwenda kanisani, mimi siendi, lakini anayoyatenda huko na mimi ndiyo ninayoyatenda, ataona ya kwamba sehemu kama sehemu zingine. Kwa hiyo imani aloisikia na aloiona ni mambo mawili ambayo yako tofauti. Kwa hiyo kinachozuia watu wengine kuja kanisani ni kuona kwa hali za wale watu ambao wako kanisani, ni kuona mavazi yanayovalika ndani ya kanisa ambao wanaamini ya kwamba kuna mambo mazuri, lakini wakija kanisani na kuona ya kwamba huyu jana yake anayoyavaa, anachokivaa kibaya na mimi nakivaa, kibaya ninachokisemaga naye anakisemaga, kibaya ninachokitendaga naye anakitendaga. Kwa hiyo utofauti wangu naye ni kule tu kwenda kanisani. Hata mahubiri sidhani ya kwamba anasikiaga aidha nini. Yawezekana anayesema hivyo ni muombaji, yawezekana anayesema hivyo ni mtumishi hata wa Mungu. Kwa hiyo ipo imani nyingine ambayo inayovunjwa na wale ambao wanaoitwa watumishi wa Mungu. Maandiko akasema ya kwamba mngalikuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, eti mngeweza kuhamisha milima. Kwa hiyo imani ambayo Kristo anatakiwa tuwe nayo sisi wa Kristo, ambayo Kristo anataka tuwe nayo, ni imani ambayo inayoleta mabadiliko katika maisha yetu. Ni imani ambayo ukiamini, ile ambayo aliyokuwa akisema ya kwamba imani yako imekuokoa. Kawaambia wanafunzi wake ya kwamba mngalikuwa na imani kiasi cha punje. Bwana Yesu asifiwe. Mngalikuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mungeweza hata kuhamisha milima. Kwa hiyo imani ambayo tuko nayo, kuamini ambako tulikoamini sisi ni kuamini kwa ovyo. Hakujafikia ile sehemu ambayo Mungu anataka sisi tufikie. Kwa hiyo Ukristo ambao tuko nao ni vigumu sana kumwokoa mtu mwingine na huu Ukristo ambao tuko nao. Tabia unazozionyesha mitaani zinafanya hata watu wengine wasiokoke, kwa sababu kuna wale wanaoamini mambo yao huko. Sasa wewe Mkristo, kazi yako ni kufanya ni kusababisha wale watu wadharau wanachokiamini, ili mtu akuamini wewe na atoke katika imani yake. Ni mpaka aone kitu ambacho kitakacho prove wrong ili imani yake, kitakachoonyesha kwamba hapa nilipoamini sipo, kuna sehemu nyingine nikiamini ndipo kabisa. Na ili imani moja ianguke, ni lazima papatikane imani nyingine ambayo ina nguvu kuzidi ile imani. Yawezekana nilikuwa naamini kamera ya simu yangu, Lakini nikiona simu nyingine ambayo ina kamera nzuri sana, ambayo ina quality nzuri sana kuzidi simu yangu, nitavunja imani kwa ile kamera ya simu yangu na kuweka imani kwa ile kamera ya simu nyingine niliyoiona. Kwa hiyo mpaka papatikane imani nyingine ambayo ni kubwa, ambayo ina uwezo kuzidi kile ulichokiamini. Kwa hiyo imani ya Mkristo inasimama kwa sababu ya kuonyesha uzuri wa Mungu, ili watu waone kupitia kule ulikoamini, wabadilike wamjie Kristo. Hilo ndilo imani la kweli. Kwa hiyo badilisha maisha yako ili wale watu ambao hawajamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wabadilike na wabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yakasema hivi, aliye na sikio na asikie maneno haya ambayo Kristo anayoyaambia makanisa. Ni kwamba jitahidi imani lako wewe Mkristo libadilishe imani zingine, libadilishe imani za watu wengine kupitia mwenendo wako, matendo yako na kila kitu ambacho uko nacho kinachokuzunguka kifanane Ukristo. Kama ulikuwa huko kwa shetani zamani, waambie kwamba nishatoka huko. Usiwaambie kwa maneno, waambie kwa matendo. Na Bwana wabariki. Amen.